There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwetu. Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwetu. Elvis, by the way, God is good. My people, God is good all the time. God is good. Watu wanaweza wakakaa, unaweza ukawa uko mahali fulani hivi unaangalia, hey, mbona Amanya anafurahi, mbona Amanya anaongea? There is good news from Lamu. Good news from Lamu. Hey, my people, what I want to tell you is that Fred and the whole team will travel safely wakafika Lamu. Hiyo ni number one. From there, the mission is on. And I have good news for you people. Lakini kwanza msiulize, oh, kwa nini hatujaona update, kwa nini sijui nini nini. Remain silent. Good things are coming. Remember, sisi wenyewe ndio tuliambia Senior Dave, don't update when the mission is not yet completed. So the mission is on. I've done my communication with the team. They are okay. They are on with the mission. Hata kama kuna challenges hapa na pale, of course it's not easy. Wacha nikwambie ukweli, don't expect it to be easy, but God is good. God is good. Mungu anaendelea kuongoza, Mungu anaendelea kuwalinda, and the going though tough, but is good. That is the first news. Na mimi niliwaambia, by the way, I'm here because of you people. Unaweza ukashangaa na mimi nimekaa nimetulia. No, sijatulia. I'm on with the updates. Yani ninaendelea kutafuta information here and there ili at least tuweze kuona what is going on, ni nini kinaendelea, ili at least we keep you updated, mjue ni nini kinachoendelea. So my people, by the way, kwanza najua watu wengi sana walikuwa wamekufa moyo. Watu wengi sana walikuwa wameona, oh, kwanza Tycoon anaua watu moyo sana. You know those headlines yenye Tycoon anaandika hapo, unaenda kuangalia unapata ni feed, ni refu ya juice part 1, ni refu yenye imezeeka ndiyo ameweka hapo, alafu anawaambia, oh, sijui we cannot see Senior Dave again, I don't know what. My people, those are just headlines. Ukiangalia hiyo ni video ya juzi, but the ongoing on the ground, mambo inaendelea kupikwa, mambo si mbaya, so tough, but it's good. Unajua mtu wangu, mnaweza mkaenda mission, mnaweza mkaona kama 200,000 ni pesa yenye inatosha ina mission, na mission ikaenda smooth mpaka inaisha. Ukarealize there are some expenses here and there. Hiyo ndio ile kitu ambacho nimesikia na mimi nimesikia ni kama inanistua. There are some expenses, mnaenda mnafanya hiki mpaka yale mambo yenye hamkupangia, hamkuweka kwa budget, kuna hiki na kile, unapata those funds zimerun low, and that is the problem with the teams in the dev at the moment. But I think for vile waliniambia they will communicate with you people ili tuweze kuona kile chenye wamefanya, and if there is help we can again help them, because that the situation ambayo Senior Dave was ilikuwa inahitaji care and a lot of effort that was needed there, ndio ilipelekea mpaka mambo kufika hapo. Because mimi hata niliwaambia na mapema, don't think that OCS mahali yuko na OCS vile alikuwa anaonekana mtu wa kisasi njia kama ile, anaweza akampembeleza Senior Dave mahali yuko.
That is why niliwaambia the ground is tough. Si kitu rahisi. Ni mtu ambaye alikuwa amemkwamilia, akamkwamilia kama kupe. Alimkwamilia kweli kweli. But all in all, God is good. Manake I've seen good. Nimeona mambo ya kiuko. Unajua sometimes mimi nawaambia hata kama mnaona some challenges zinaweza zikakuja mpaka ukaangalia ukafiri huu. Yaani ni kwa nini? Why this? Kwa nini hali ni mbaya njia kiasi kama hiki? But unajipatia hope, unasema hata kama Senior Dave amepatikana akiwa katika hali hii, hata kama hii hali imemkuta, but we thank God he is alive. Hiyo tu yenyewe inafaa kukupatia motisha na inakupa moyo mpaka unasema wow, God is good. God has done something. Manake mtu anaweza akapotea njia kama hiyo, and then mkienda kumpata hata msipate mtu, hata mpate ni mwili, kama wale watu ambao walikuwa wanasema Senior Dave yuko Mto Yala. And I also felt the pain of Mto Yala because the history behind Mto Yala is not a good history. So my people, we need prayers. We need prayers. At this moment, absolutely we need prayers because it's not easy, because the ground is tough. The ground is not easy as people may think. It's hard, it's tough, but as long as you continue praying each and every time, God is always good. God is always very faithful to us. And my people, as long as we are going on with this mission, ninaomba kwanza umoja uwe miongoni mwetu. Hata kama kuna mambo yamefanyika hapa na pale, ukaangalia ukaona, au hili jambo halikuenda vizuri, kwa nini hivi, mbona hii ikaenda hivi? But remember, both of us, sisi wote, we are team Senior Dave and we need to be together. We need to pray to each other. Hata kama ni yule mwenye amefanya kitu mpaka ukaona huyu, mbona akafanya hivi, lakini muombee. Let's wait Senior Dave hawe amerudi, hali ya kawaida iwe imerudi, ndio tuanze kuona tuseme hapana, Elvis ulifanya makosa kufungulia goons, kulikuwa na nini? Tuanze sasa kuongea hapo, ndio tuanze kurekebisha na mambo yarudi yawe sawa, si ndio my people? By the way, nimeambiwa niwasalimie, na mwenye amewasalimia kuna mwanadada ako hapa kando, mpendwa, anawasalimia wapendwa watazamaji. So my people, let's not mind anything. Let's just wait for the moment to come. Those are the few updates ambazo niko nazo, but kile ambacho nimewaambia muhimu sana, despite the challenges, despite the ground, how tough it is, but the situation is not bad. Hata kama imekuwa ni ile mbaya, Senior Dave amekuwa katika hali mbaya, ni challenges tu. Manake we didn't expect OCS aende kucheka na Senior Dave. But muhimu ni amepatikana akiwa hai. Hata kama wametumia funds, pesa zimetumika kumsaidia kutafuta dawa, kufanya nini here and there, the team iliyoenda huko inakula, but what is good? Tusije tukahofu sana, tukaogopa, sijui kumekaa hivi, kumekuwa vipi. Let's just tutulie, tungojee, God is good, and update zinaanza kukuja slowly by slowly, slowly by slowly. Watu wangu, Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, and let's wait and meet on the next episode. Mungu awabariki. Nawapenda sana watu wangu. Na by the way, kama hujasubscribe kwenye Amanya Media, naomba ufanye hivyo. Tunaona tunaenda mbali, wewe utabaki nyuma peke yako. Naweka hii video kwa like kwa hiyo video tukingojea Ana update ingine from the ground tuweze kujua ni nini kimeendelea huko. Mungu awabariki.